Mchezo huo. Yes, Coach Selemani Matola, karibu sana. Wanahabari wanasubiri kukusikia. Baada ya kumaliza mchezo uliopita kwa kuambulia alama moja kati ya tatu ambazo zilikuwa kwenye malengo yenu, siku zimepita na ligi inaendelea. Sasa unaenda kuivaa Namungo FC. Maandalizi yalikuwaje na washabiki wa Simba watarajie kuona nini kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kama kawaida tunaendelea kumshukuru Mungu baada ya mechi imepita. Sasa hivi nafikiri tuna mechi na Namungo. Siku zote nasema kwamba mechi ngumu na Namungo, hakuna mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tumejiandaa, tunajua ugumu wa Namungo, ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi, lakini tumejiandaa pamoja na ubora wao wote tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, maswali? Karibu hapa.
Hapana shaka kocha, mtakuwa kama benchi la ufundi mmejiuliza kwa kile ambacho mmepitia katika michezo ambayo imepita, hasa mchezo wa mwisho ambao watu wengi walipa nafasi pengine mngeibuka na ushindi. Pengine je, kiufundi mmejipangaje? Lakini pia kuna mchezaji yote atakosekana ukiondoa wale majeruhi wa muda mrefu kama akina Mugalu na wengine?
Ni kweli. Tumejipanga. Ukiangalia ligi ilivyokaa sasa hivi, kila baada ya siku mbili una mechi. Kwa hiyo hata sisi tunakosa muda kidogo kuweza kurekebisha sana, lakini hamna jinsi, lazima ucheze mechi. Kwa hiyo tumejipanga twende tukapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kesho tutaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Mugalu tutaendelea kumkosa, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Sako, tutamkosa mchezaji Tadeo Lwanga, lakini vile vile tutamkosa mchezaji ambaye aliumia katika mechi iliyopita Mzamiru Yassin pamoja na Sako. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakaokosa katika mchezo wa kesho, lakini waliobaki wote wako salama na walirudi kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha msaidizi Selemani Matola.
Mwalimu, mchezo wa mpira wa miguu ili upate ushindi maanake lazima ufunge mabao. Kwenye michezo minne iliyokwisha Simba imefunga mabao mawili pekee. Kunaonekana kuwa na changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Muda ni mdogo tangu mchezo wa mwisho mliocheza mpaka kucheza mchezo wa kesho. Mmefanyia kazi kiasi gani mabadiliko haya kwenda kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli tatizo hilo tunaliona, tuna magoli machache kama nilivyosema katika game zilizopita, na ukiangalia kama nilivyokuambia muda ni mdogo sana kuweza kurekebisha tatizo lile, japokuwa hakuna jinsi, lazima ufanye kutokana na muda uliopo. Kwa hiyo kuna marekebisho tunafanya. Uzuri ni kwamba tumekuwa tukipata nafasi, lakini tumekuwa tunazipoteza. Kama game iliyopita tulipata nafasi zaidi ya 5 ya 6, tungekuwa watulivu, tungeweza kupata matokeo mazuri. Nafikiri ni pressure kwa wachezaji wetu ambao iliingia. Cha msingi ni kuweza kutuliza na kuweza kutumia nafasi ambazo tulizipata.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Karibu.
Unaweza kuuzia.
Inama kidogo.
Coach, naitwa Isidori. Swali langu ni kwamba ulikuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Bila shaka nyakati kama hizi ambazo mnazipitia pia na wewe ulizipitia. Sasa ni kocha msaidizi kwenye kikosi cha Simba. Unafanyaje kuhakikisha kwamba wachezaji, na umekiri kabisa kwamba pressure huenda ndio ilisababisha wachezaji wa Simba kutopata magoli katika mchezo uliopita. Safari hii umekwisha wapa tiba kutokana na uzoefu ulionao ndani ya Simba kwa muda mrefu?
Ni kweli kama nilivyosema tumepitia katika kipindi kidogo cha pressure, na ni kipindi ambacho kwanza niseme kwamba hata katika timu yangu wachezaji ambao wengi wao waliopo katika hatua kama hii ni wengi wamepitia sana. Hata msimu uliopita mwaka jana tulipita katika hatua kama hii na baadaye tukakaa vizuri na tukaweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo nafikiri ni hatua tunayopita na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kutetea ubingwa. Cha msingi ni kwamba tunaendelea kuiondoa hali hii, wachezaji kujenga confidence na tuweze kurudi katika hali yetu sisi. Kwa hiyo na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kupata matokeo katika game zetu hizi.
Asante sana mwalimu, washabiki wa Simba wanasubiri kusikia salamu kutoka kwako.
Kikubwa kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa kweli, pamoja na tunapitia kipindi kigumu, lakini wamekuwa na sisi katika kila hali, wamekuwa wakija uwanjani wakitusupport, na sisi tunawaambia kwamba tunashughulikia ili tuweze kutoka katika kipindi hichi na kuweza kuwapa furaha ambayo waliokuwa wanaipata katika siku za nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waje tusupport na sisi tutahakikisha tunafanya kile kitu Kile kitu ambacho shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana na tukutakie maandalizi mema kuelekea mchezo huu wa kesho.
Asante sana.
Mimi sina la ziada hapa na kuwa nimeshamaliza mkutano huu, na niwatakie wote maandalizi mema.
Nakuja.